Wawakilishi wa bunge katika kaunti ya Pokot Magharibi wameshinikiza kuachiliwa huru kwa spika wa kaunti ya Baringo William Kamket aliyekamatwa kwa madai ya kuchochea mashambulizi katika kaunti hiyo. Viongozi kutoka Pokot wanamtaka spika huyo aachiliwe huru bila vikwazo vyovyote, wakisema kuwa kushikwa kwake kumechochewa na siasa. Maafisa 11 wa trafiki wametiwa mbaroni mjini Nakuru kwa tuhuma za kupokea mlungula. Maafisa hao walinaswa kwa kamera katika operesheni iliyoongozwa na tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC. Aidha, miongoni mwa wale waliokamatwa ni dereva mmoja aliyejaribu kuhonga maafisa hao. Operesheni hiyo ilifanywa katika eneo la Free Area, Kiti na mzunguko wa Eveready. Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo amesema kuwa amri ya marufuku ya kutoka nje katika kaunti ya Lamu haitaondolewa licha ya tetesi kutoka kwa wenyeji na baadhi ya viongozi. Kimaiyo amedokeza kuwa polisi wana habari za kutosha zinazoonyesha kuwa bado kuna mchecheto kuhusu hali ya usalama. Kimaiyo alikuwa akizungumza akiwa Malindi alipokutana na maafisa wa usalama. Wahudumu wa afya ya umma mjini Nakuru wamemkamata mhudumu mmoja wa duka la nyama lililopatikana na nyama iliyokuwa haijakaguliwa. Wakiongozwa na daktari mkuu wa mifugo Dr. Githui Kaba, maafisa hao walisema walipata nyama ambayo huenda ilichinjwa msituni kabla ya kuletwa kwenye duka hilo la kuuzia nyama. Kwa sasa msako mkali umeanzishwa dhidi ya biashara hiyo huku wananchi wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi. Denis Otieno, Citizen Nipashe.